بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.
Mwanangu Shafik, hii dawa niliyopewa na tabibu inanisaidia sana, napata mafanikio kidogo. Tabibu umekwambia vipi?
Hamna baba, amesema inawezekana una tatizo la kupumua.
Tangu nimekuwa mgonjwa mara hii, mwanangu, unapata tabu na upo peke yako.
Hapana baba, usiwe na wasiwasi. Tabibu amesema uwe na tahadhari na pia upumzike. Insha Allah utapona karibuni.
Insha Allah, insha Allah. Angalia. Nani huyo?
Mleta barua. Barua hii ni ya kwako.
Kutoka kwa nani? Aha.
Baba, tabasamu katika uso wako linaonekana. Kuna habari nzuri?
Ni habari nzuri sana Shafik. Baada ya kusoma hii, naona kama milango ya pepo imefunguliwa kwa ajili yangu. Hii barua inatoka kwa baba mke wa dada yako. Sikiliza alichoandika.
Ndiyo baba.
Imeandikwa, kaka, assalamu alaikum. Baada ya kujua hali yako, familia yangu ilikuwa kama tunda ambalo nusu ilikuwa tayari kuliwa na nusu bado. Maarifa ya dini yalikuwa chini kuliko mila. Wakati mwanao mpendwa amekuja nyumbani kwetu, baraka na rehema ikajaa nyumbani kwetu. Angalia, anaendelea kusema, asubuhi kuna usomaji wa QURAN na jioni kuna majadiliano ya akhlaq na dua. Kila mtu ana swali, hijabu zinauliwa, elimu ya twara, kufanya mema na kuacha dhambi. Naomba Mwenyezi Mungu baraka za Imam Zamana iwe juu yetu kila wakati. Kaka yako Waris. Shafik, nimekumbuka mfano baada ya kusoma barua hii anaosema kwamba Kama ukimfundisha mtoto wako wa kiume, unafundisha mtoto wako pekee. Lakini ukimfundisha mtoto wako wa kike, basi umefundisha taifa zima. Nashukuru Mola wangu, nashukuru.
Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa kuwa ingawa umefichwa kwetu, hujawahi kutuacha. Nafsi yangu iwe fidia kwako, ingawa wewe upo mbali, lakini hujawahi kuwa mbali na sisi. Nafsi yangu iwe fidia kwako. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa kuwa ingawa umefichwa kwetu, hujawahi kutuacha. Nafsi yangu iwe fidia kwako, ingawa wewe upo mbali, lakini hujawahi kuwa mbali na sisi. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa maana wewe unataka mwanaume mwaminifu au mwanamke anayekutaja na kukukumbuka. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa maana wewe ni mwanzilishi mwenye heshima kubwa. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa maana wewe ni asili isiyo ya kawaida ya utukufu. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa maana wewe ni kituo kisichofananishwa na malipo. Nafsi yangu iwe fidia kwako, kwa maana wewe una heshima kubwa. Ila mata aharu fika ya Maulaya.
اللهم لنا وليا وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقه ويحق الحق ويحققه واجعله الله.
Ewe Mola wangu, ya Hafidhu ya Bariu, ewe Mola wangu, ya Dhaminu ya Bariu ya Hafidhu, ewe Mola wangu, kwa ajili ya Imam Hussein, baba yangu ni mgonjwa sana, mponeshe mapema na nipe mafanikio nisichoke kumhudumia. Ewe Mola, nifanye mimi na baba yangu tuwe miongoni mwa wanaokushukuru kama Qur'ani inavyotaka.
اللهم واستر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. Mwanangu, siku yako ilikuwaje leo?
Ilikuwa nzuri, nzuri sana.
Nimefurahi kusikia hivyo kwamba unafurahi ukienda shuleni. Nasikiliza, soma kwa umakini zaidi. Kama kuna tatizo niulize.
Ndiyo sawa.
Mwanangu Misam, nenda ukale kidogo. Nasikiliza, ukimaliza mpumzike.
Ndiyo baba yangu.
Misam, njoo haraka nje, tunakusubiri wewe.
Nakuja.
We Misam, unakwenda wapi? Kula kwanza kisha nenda.
Sio sasa hivi. Alafu baba, nimekwambia muda uninunulie tende, lakini unasahau. Lazima uninunulie leo.
Itakuja, itakuja. Oho.
Watoto hawa wanaacha chakula kwa sababu ya mchezo.
Hivyo ndio watoto walivyo. Wanasahau kila kitu mbele ya mchezo au kitu wanachokipenda.
Baba yangu, Mimi pia napenda kila nikisoma dua al-Ahad, Allahumma arini talata rashida, inanijia kwenye akili na moyo kumuona Imam Zaman. Mimi nataka kufanya ibada ya siku 40 kila usiku wa Jumatano. Pamoja na hii nitapiga hatua mbele kumuona mtoto wa Zahra salamullahi alaiha.
Nia yako ni safi sana mwanangu, inabidi uanze haraka iwezekanavyo, lakini kwa hili nafsi yako iwe safi, akili iwe safi pia, naongeza juhudi, moyo wako utamani kumuita, maana kati ya watu 100,000 mmoja anaweza kupata bahati hiyo. Mungu atimize ndoto zako. Mungu akujalie kufanikisha hili na kuombea kwa ajili yako.
Hatimaye Shafiq ameanza ibada yake ya siku 40 na alikuwa akisema dua za baba yangu zipo pamoja na mimi. Hatua yangu itanisaidia kufikisha lengo langu.
اجعل لي من أنصاره وأعوانه والضابين عنه والمصارعين إليه في قضاء حوائجه.
Mola wangu, hakuna aliyerudi mikono mitupu bila kutimiziwa haja yake kwa Mola wangu. Wewe ni Hujjatullah, nilicho nacho ni wewe pekee. Siwezi kuhimili mitihani migumu. Nafahamu unaweza kunibariki mimi, na pia nafahamu wanaokupenda. Sasa kwa nini inachelewa Mola wangu? Macho yangu yanasubiri kukuona wewe. Nina imani kwenye mapenzi yako. Machozi yangu yanathibitisha hilo. Kilio changu kinathibitisha hivyo. Ewe Mola, kati yetu na yeye tengeneza muunganiko ambao utaisha na ukaribu kwake na wazee wake watakatifu.
أين الطالب بذحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟
Mwalimu, dawa hizi zinafanya kazi, lakini inahitajika utulivu wa akili. Huyu Shafiki ameshakuja.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, kwa nini umejisumbua kuja hapa? Ungeniambia ningekuja kwako.
Bwana Shafii, kiwango kimevuka mipaka.
Kitu gani mwalimu?
Mwanao amefanya hiki.
Nini hiki?
Yeye aliweka mgongoni kwangu, ilibidi nije jana jioni. Sikuweza kuja sababu baba yako anaumwa na wewe unaendelea kumhudumia, na wewe utapata usumbufu. Na sababu ya pili, nilikuwa nafikiria jinsi ninavyofundisha. Bwana Shafiki, nawapenda hawa watoto kama baba yao. Tabia yake mbaya inazidi kila siku.
Mwalimu, samahani kwa hilo. Naenda kumfundisha. Misam, amka, amka. Misam.
Shafik. Shafik.
Inatosha, inatosha.
Unafanya nini? Mwanangu, unafanya nini? Shafik, tafadhali. Oho.
Unafanya nini?
Haya, muombe msamaha
Nisamehe mwalimu.
kwa sauti.
Nisamehe mwalimu, sitarudia tena.
Shafiki, sijakwambia umpige vile.
Mwalimu, ninaweza kuvumilia usumbufu mwingi, lakini usumbufu kwa wazee na kama wewe mwalimu.
Mheshimiwa Shafiki, nadhani nimekuwa na msimamo sana. Nitafanya tathmini yangu mwenyewe. Haya, kwa heri.
Fi amanillah.
Umefanya nini? Malezi yanaweza kutoka kwa upendo pia. Kupiga sio muhimu sana.
Unasema kweli baba yangu. Ningefanya nini?
Je, unajua kwa nini tunasema Kazimu kwa imamu wetu wa saba? Kwa sababu yeye ni Kazimul Ghaiz. Yeye huwa anamezea na pia anazuia hasira yake. Sisi ni waumini wake, sisi ni wafuasi wake. Hivyo ni muhimu kwetu kufuata njia yake.
Wewe upo sahihi na unachokisema baba yangu, lakini nifanyaje sasa?
Unajua hadithi ya Musa alayhi salam? Musa alikuwa akichunga mifugo ya Shuaib. Kama kawaida, siku moja alikuwa anachunga. Wakati wa kurudi, aliona kwa mtoto wa mbuzi hayupo, alipotea njia. Nabii Musa alianza kumtafuta. Baada ya kutafuta sana, alimuona mtoto wa mbuzi, alimbeba, akambusu na akasema, ewe mtoto wa mbuzi wangu kipenzi, kama mama yako angeniuliza mimi ningejibuje? Ukiachana na hili, kama mtu ninaye mfanya kazi angeniuliza kuhusu wewe, ningejibuje? Kama Mungu wangu angeniuliza kwamba kulikuwa na ukosefu wa upendo kwake mpaka akapotea, kwa nini atengane na kundi lake? Ewe mtoto wa mbuzi, usirudie tena. Hivi ndivyo Mtume na maimamu wetu wanavyolea na ndiyo tabia yao. Hivi ndiyo malezi yanavyofanywa. Misam atakaporudi mleweshe kwa upendo. Umeelewa?
Ndiyo baba. Misam! Misam! Amekwenda wapi? Misam! Misam!
إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا.
Kuna nini Shafik? Mbona na wasiwasi?
Baba, nimetafuta sana, nimemwangalia kote, lakini sikumuona Misam. Moyo wangu una wasiwasi baba yangu. Leo ni usiku wa Jumatano, natakiwa niende kwenye ibada.
Mwanangu, imamu anamwangalia sana kuliko wewe. Maisam haiwezi kwenda kokote, atarudi. Maisam haiwezi kwenda kokote, atarudi.
Baba, tangu ameondoka ninasoma ya Radda Yusuf ala Yaqub.
Maneno gani umetoa mdomoni kwako siku ya Ashura? Ilikuwa joto kali, kiu cha mtoto wa Imam Madhlum anapigana na maadui ambao hawana kiu. Mtoto wa Hussein anapigana kwa moyo wa Ali alayhi salam. Ghafla kuna sauti ya mama ilisikika, ilikuwa imenia dunia nzima. Yalikuwa maneno uliyosema, ya Radda Yusuf ala Yakub, ya Radda Yusuf ala Yakub.
Ona, Mesam amekuja.
Misam mtoto wangu, Misam, ulienda wapi? Ulienda wapi Misam? Unajua nilikuwa na wasiwasi. Unajua nilikuwa na wasiwasi. Upande mmoja nilikuwa namkumbuka imamu wangu, na upande wa pili nilikuwa nasema ya Radda Yusuf ala Yaqub. Misam mtoto wangu.
Leo umefungua milango ya ufahamu wako. Sasa umeanza kuelewa kwamba malezi ni nini. Mesam amekuwa usumbufu na mkorofi. Wakati alipoondoka umefadhaika sana, na wakati uliporudi namna gani ulimkumbatia, uzuri gani unajisikia ndani ya moyo. Sasa fikiri, tafakari. Imamu ambaye yupo lakini amefishwa na ni mkweli wa maneno yake, na anasema mimi ni baba wa huruma kwa wote. Sasa huyu ni imamu ambaye ni wali wa Mwenyezi Mungu, ni bora kuliko wote, mwenyewe thamani kubwa na mwenyewe moyo mkubwa wa kusamehe. Ni vipi anavyo tufanya huruma kwa sisi wote.
Siku zinazidi kwenda na Shafik anazidi kuwa imara kwa kila hatua. Amekuwa na hamu katika nia yake, kama mtu ambaye anamwambia usikate tamaa, unapokwenda kunakaribia, unapokwenda kunakaribia.
أذراه واعمر اللهم به بلادك وأحي به عبادك، فإنك قلت وقولك الحق، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك، حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقه، ويحق الحق ويحققه، واجعله اللهم مفزعا.
Leo ni usiku wa mwisho wa Jumatano, lakini baba yangu hajisikii vizuri. Sasa niende kwenye ibada au nisiende? Baba, ni vizuri baba, unatakiwa upumzike.
Nimelala sana mwana wangu. Leo ni usiku wa Jumatano. Hujaenda msikitini mpaka sasa hivi. Leo ni siku ya mwisho ya ibada yako. Unakaribia sana unapokwenda. Nenda
Lakini baba, sio vizuri kukuacha katika hali hii.
mwanangu, nenda. Unataka kunipa aibu mbele ya Imam? Hivi ndivyo nilivyo kulea kwamba kunihudumia mimi ni muhimu kuliko kumuona mtoto wa Zahra alayhi salam. Hapana, sio kama hivyo. Ni bora kubusu vumbi la miguu ya Imam kuliko kunihudumia mimi. Nenda mwana wangu, nenda.
ومجددا لما عطل من أحكام كتابك، ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله. واجعله اللهم ممن حصنته من بعث المعتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته، وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره، وعجل لنا ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Vipi Shafiq, mbona umerudi mapema au hujaenda?
Nimeenda baba, nimeenda. Nilipofika katika kisha niliona kijana mzuri, anaonekana ni Mwarabu. Akanisalimia na akaniambia, unataka kitu cha kula? Nikamwambia mimi sina. Akaniambia, angalia vizuri, katika mfuko wako kuna pakiti ya tende. Baada ya kuniambia, nikaangalia, nikakuta tende niliyomnunulia Misam. Kisha akasema kwamba una hamu sana ya kuniona mimi, una mategemeo ya kuniona mimi. Ninajua mapigo ya moyo wako. Mimi ni moja wa maimamu ambaye ni Walidu Shafiq. Na akasema mara tatu kwa msisitizo, na kushauri kumwangalia vizuri baba yako. Mimi nakushauri kumwangalia vizuri baba yako. Mimi nakushauri kumwangalia vizuri baba yako.
مولاي يا صاحب الزمان، العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان.
Unasemaje mwanangu? Imamu wangu amenipa karama nyingi mimi. Hivi ndivyo anavyonihudumia. Nywele zangu zimekuwa nyeupe kwa sababu ya kufanya dhambi. Kwa nini isivyo wakati wewe ni mrithi wa Hussein alayhi salam? Wewe ni mrithi wa Hussein, wewe ni mrithi wa Hussein alayhi salam. Wewe ni mrithi wa Hussein alayhi salam. Wewe ni mrithi wa Hussein alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.